Uhali gani tena mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 Channel, ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Serikali ya Urusi imeidhinisha rasimu ya sheria ya kuridhia makubaliano ya ushirikiano wa kijeshi na nchi ya Togo, kwa mujibu wa shirika la habari la TASS liliripoti siku ya Jumanne likinukuu nyaraka za vikao hivyo. Uamuzi huo wa tume ya serikali inayoshughulikia masuala ya sheria unakuja wakati ambapo Moscow inazidi kuimarisha uhusiano wa kijeshi katika eneo la Afrika Magharibi, eneo ambalo ushawishi wa Ufaransa umepungua katika miaka ya hivi karibuni. Makubaliano hayo yanajumuisha vipengele vya mafunzo ya pamoja ya kijeshi na mazoezi ya kijeshi, alisema Vladimir Gruzdev, ambaye ni mjumbe wa tume hiyo na mwenyekiti wa bodi ya chama cha wanasheria wa Urusi. Kwa mujibu wa Gruzdev, mkataba huo pia unatoa masharti ya msaada wa dharura wa kitabibu kati ya majeshi ya Urusi na Togo. Aliitaja Togo kuwa mshirika wa kimkakati, akiitaja kama nchi iliyopangwa vyema na yenye vifaa zaidi katika eneo la Afrika ya kitropiki. Kwa mfano, bandari yenye shughuli nyingi zaidi katika eneo la Afrika Magharibi iko ndani ya mipaka ya Togo, alisema Gruzdev. Moscow imeongeza ushirikiano wake wa kijeshi barani Afrika katika miaka ya hivi karibuni, ambapo rais wa Urusi Vladimir Putin alisema mwezi Novemba mwaka jana kwamba nchi kadhaa za Afrika zinazidi kuomba msaada wa kiusalama kutoka Urusi. Burkina Faso, Mali pamoja na Niger, ambao ni majirani wa Togo katika eneo la Afrika Magharibi, wamevunja ushirikiano wa ulinzi na nguvu ya zamani ya kikoloni ambayo ni Ufaransa na kuwafukuza wanajeshi wa Kifaransa kwa madai ya uchokozi na kushindwa kwao kudhibiti mashambulizi ya wanamgambo wa kijihadi yanayoongezeka katika eneo la Sahel. Nchi hizo tatu zimeunda muungano wa nchi za Sahel unaojulikana kama AES na kugeukia Urusi, ambayo viongozi wao wameisifu kama mshirika wa kuaminika kwa ajili ya ushirikiano wa kiusalama ili kukabiliana na ghasia za wanamgambo ambazo zinakadiriwa kusababisha vifo vya watu wapatao 10,400 katika eneo hilo la Sahel. Togo pia inakabiliwa na ongezeko la mashambulizi ya kuvuka mipaka, ikiwa mashambulizi 10 na vifo 52 viliripotiwa mwaka 2024, idadi kubwa zaidi tangu rekodi zianze, kwa mujibu wa kielelezo cha ugaidi duniani. Julai mwaka jana, wapiganaji wapatao 100 kutoka kundi lenye mafungamano na Al-Qaeda linaloitwa Kundi la Msaada wa Uislamu na Waislamu walizindua shambulio kubwa dhidi ya kituo cha kijeshi karibu na mpaka wa Burkina Faso, wakiripotiwa kuwaua wanajeshi wa Togo wapatao 12. Mwezi Aprili mwaka huu, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alithibitisha tena msaada wa Moscow kwa muungano wa AES, akisema kuwa Urusi iko tayari kusaidia kuimarisha majeshi ya pamoja ya Sahel, kuongeza utayari wa kivita na kila nchi na kusaidia katika mafunzo ya majeshi na vikosi vya usalama. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea sehemu mbalimbali kote duniani. Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubofya neno subscribe na utaendelea kupokea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea sehemu mbalimbali kote duniani.